Usisahau kufuatilia PTV Tanzania. Mahali hapa ndio mahali pekee sana ambapo utakutana na stori za kufurahisha, utakutana na stori za wasanii, stori za viongozi wa dini mbalimbali na mambo mengi tu. Subscribe PTV Tanzania, hakika hapa ni mahali sahihi ambapo hupaswi kuhangaika kwenda sehemu nyingine. Shout out.
Wewe unazidi kusonga mbele, kuna wenzako ambao unawaacha hapo nyuma, kuna kipindi unaona kama wanapoa hivi. Siri kubwa iko wapi?
Yaani mimi tena jinsi nilivyo ni yule mtu ambaye siwezi kukaa na kitu afu naona mwanangu anatakiwa akifanye na nisimpe. Unaelewa? Mimi napocheza na mtu napendaga sana tuwe team. Yaani usiwe mimi, yani kwamba mimi yani mimi hiki kitu changu nataka nikipige moja kwa moja. Mkifanya kazi lazima muwe teamwork. Mnapeana material. Mimi ni mtu rahisi sana kumgea mwanangu material. Kama fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, kwa sababu mimi ni creativity, mimi story writer, natunga. Unaelewa? Kwa unapotunga kwangu ni rahisi sana kumuona mwenzangu kuliko kujiona mimi. Nikisema jitafute, mbona mimi sijipati yani, lakini nikimwandikia huyu mbona hapa ndo namuona sana mwanangu. Kwa hiyo nikimwandikia nampata. Ndio maana mimi umeona watoto wengi ambao nimefanya nao nimewaandikia, hakunaga anakuwa amepoa, kila mmoja anakuwa yuko moto. Kwa mimi ni rahisi sana kutoa sana. Nakuta kuna wasanii wengine yeye kwa upande wake anakuwa sio mtoaji, yeye kazi yake ni kupokea. Kwa hiyo ile ndio anakuwa anatengeneza kitu fulani, lakini mimi upande wangu mara nyingi napendaga tufanye team. Mnapoenda timu kucheza, ukileta ubinafsi hamwezi kutoboa. Lakini mkifanya teamwork, hata kitu kwanza mnakitengeneza kwa haraka, kinaisha haraka. Unaelewa? Yaani mtu anatakiwa ukatwe. Mimi naweza kukata peke yangu, sasa nachukua hela mwenyewe tu hapa. Wewe kakate kule. Kaba katikati hapo sasa wewe anza matawi. Ushaona bwana? Mimi naanza chini, ukishamaliza matawi mimi nakuja napiga chini. Si unaona ni teamwork, unafanya kitu kwa pamoja. Ndio maana mimi na sijui kwenye swali lako kama nimelijibu vizuri. Ila napendaga kifanya kitu naona Tini na Mau hatari bwana. Tini na Ringo hatari, na kuna vitu vingine vya kwangu vingi sana ambapo mimi naweza nikavifanya kwenye behind of the camera, ushaelewa? Afu na mwanangu akakitumia kwenye kamera. Na viko vingi na wanangu wanavyo na siwezi kusema.
Okay.
Na ndio maana unaonaga nikifanyaga kitu hivi inaenda utakuta baika akifanya huyu sio cha Tini, cha huyu hapa. Unaelewa? Waga na mute.
Okay.
Unaelewa? Napendaga tu fresh mwanangu tuondoke, kwa sababu si wote wamoja. Kwa sababu hata tushindane vipi tunapofanya kazi, tumeambiwa mshahara laki laki laki. Sidhani kama tukifanya kazi wewe ukibana sana kwenye hicho kitu ambacho tunakifanya utapewa 250,000. Na utachukua laki hiyo hiyo kama unachukua mimi.
Okay.
Kwa lazima tufanye kwa umoja ili tupande wote kwa pamoja.
Sawa. Nini kilitokea kati yako wewe na Ringo? Kwa sababu mlisafiri sana, mlitembea pamoja sana, ile kinoma noma, chemistry yenu ilikuwa nzuri kinoma. Ilikuwaje kirahisi kuweza kuvunjika ile chemistry au watu kuweza kuona kama imesambaratika ile?
Ni majukumu tu ya kazi jinsi yalivyo. Lakini hatukuwahi kutengana wala hatukuwahi kugombana, ni mistake tu ambazo zinaweza zikatokea ndogo ndogo za kibinadamu. Lakini hatujawahi kugombana na mtu yoyote. Yani sio Ringo, sio Mau, sio Mkojani, sio nani, sio nani. Na ndio maana hadi kesho unaweza ukatukuta wote tupo wote pale kwa pamoja. Yeah.
Hakuwahi kutokea chochote.
Hatukuwahi kutokea kitu chochote. Watu tu wanaclaimisha kwamba mbona tuwaone sasa hivi washagombana. Alafu wanashangaa tap tumepiga picha wote mara washapatana. Hatuonekani tena. Washapatana. Kingine kilichokuja kututenganisha yakawaga maslahi Kariakoo. Tulikuwa tunapeleka movie Kariakoo. Kariakoo unaenda kuuza movie milioni 2, milioni 3. Ikaja Wachaga wakavamia soko wakaanza kutupeleka peleka, yani ukimpeleka huyu milioni 3 movie eti movie. Ndio ujue kama hamna hela. Milioni 3 nampelekea. Alafu soko likaendaga mpaka mtu anakuambia milioni 1,500,000. Ushaelewa? Namtaka Ringo, namtaka Mau, namtaka nani, namtaka nani, namtaka nani. Hapo sasa tukaanza kuona maisha yenyewe jinsi yalivyo haya. Kwa nini tufanye wote? Ndio na mimi nilivyogeuka hivi nikaanza kutengeneza matawi yangu. Masantula, sijui Dume la Pwani, nani wewe, mimi ndo tawi langu. Kwa nikifanya movie nafanya na wenzangu na vijana wangu wale bana napeleka nachukua ile hela ni mimi sasa na vijana wangu ndio wadogo Wewe chukua 20,000, chukua 30, chukua bei gani, maisha yaendelee sawa. Ah, baba, mbona baridi blaza? Ndio maisha yanaenda. Kwa hiyo tukifanya na Mau au tukifanya na Ringo inabidi tugawane sawa. Hela ndogo.
Ndio sure.
Na mapilot sijui manini wako kibao huko mtaani.
Ndio mapari wawili.
Movie inatoka leo, kila kibanda cha library unakuta kuna movie. Afu ile movie haitukuti sisi, zile hela zitupati sisi.
Okay.
Kwa hiyo yani tunatengeneza, tunawatengenezea watu. Sisi hatupati kitu chochote, tunabaki tu wasanii vidole, msanii shabiki akisema, "Yeah, nyinyi mnafanya kazi hela hamna." Hela hatuna kwa sababu tunakutana na vizingiti vingi vingi sana. Lakini tunafanya for passion. Yani kama serikali nyingi ingekuwa imeamua sasa kama bwana, tunakamata mtu ambaye anaonyesha kazi ya mtu au anakodisha kazi ya mtu, kama anakamatwa na anaenda jela miaka 5, faini kiasi kadhaa, faini kiasi kadhaa. Ina maana kazi zingelindwa. Kwa mtu hapa nikiuza hapa nikamatwa ni kesi kubwa hiyo, kwa sababu na hujumu kazi za wasanii. Naelewa. Leo ukipanda kwenye mabasi ni movie mtiririko afu free bot.
Hamna zinaonyesha sana.
Wakati mimi nimeshafanyaga movie na Amiri Shivdi. Ile movie ikapelekwa kwenye Emirate, nafikiri ikawa inaruka kwenye Emirate. Lakini wale Emirate kuweka ile movie mle, kuna kiasi kikatoka kalipwa kampuni ambayo imefanya ile movie. Ndio inarushwa. Kwa nini kwenye basi inashindikana hela kutoka kakalipwa msanii ambaye amefanya au producer aliyefanya hiyo kazi?
Sasa kikubwa ni kutengeneza mifumo.
Utengeneza mifumo. Wewe mtu wa library unataka kuonyesha, tengeneza mfumo kwa bwana, kwa mwezi au kwa wiki, ili kuuza hizi kazi za wasanii utakuwa unaingiza kiasi hichi kwenye akaunti au yaani tuseme kwenye akaunti hiyo, maana sababu kusema watu wakipita na wenyewe wengine wanaweza wasifikishe hizo hela. Ushauri bwana, kwenye kampuni hawa inabidi uingize hela hii ambayo inamfikia msanii. Hiyo na yenyewe pia nzuri inatufikia. Lakini hatupati. Yaani mimi hapa nikiweka movie yangu YouTube, kama imetoa milioni 1.5 milioni, imetoa milioni 2 ndio hiyo hiyo. Alafu chuma unaikuta ipo hadi Uganda. Chuma unaikuta iko mpaka wapi sijui. Yaani mtaani unakuta imetembea kinoma, unapita mtaani watoto wanajaa. Hey! Alafu mambo anapigiwa simu, umeme umeisha nyumbani. Ah! Kichwa kinauma. Alafu ndo watu hivyo wanavyokubali, yani hivi yani hivi. Unaelewa? Kwa hiyo bado mfumo ni bado, yani bado tunahangaika. Sio kweli. Kwa sisi wasanii wengine ambao tusiopenda mteremko maisha rahisi. Ghafla kaniona na gari kali, nyumba kali, nini nini, ambao tunakomaa wenyewe ninja ninja.
Sawa, wewe uko katikati ya watu wawili hawa, Ringo na Mkojani. Wakati Mkojani anakuja vizuri, ilikuwa inaonekana kama Ringo ana nafasi yake kama inaondoka hivi kidogo, kama anatoka kwenye reli. Stories zikawa mtaani kwamba bwana Mkojani amekuja kureplace nafasi ya Ringo. Leo mimi niko na Tini hapa ambaye ni mshikaji wa wote wawili. Wewe upo katikati yao. Wewe ulikuwa unalitazamaje? Ni kweli Mkojani amekuja kureplace ama amekuja kupunguza zile asilimia za makali ya Ringo kwenye soko la comedy?
Ringo atabaki kwa Ringo, Mkojani atabaki kwa Mkojani. Sema kipindi kile tulivyofanya project ya mimi na Mkojani, watu hawakuelewa kwa sababu mimi na Mkojani tulikuwa na time limit zetu kwamba mimi natakiwa nifanye kazi na Mkojani movie 5, Mkojani afanye movie zangu movie 5. Yaani 5 5. Kwa hiyo tukachukua muda mrefu wa kufanya hizo kazi. Ya Ringo naye anahangaika na maisha yake. Na maana pale ninapokuambia kuna kitu kimoja, ukiacha shamba kwa muda mrefu kuna vitu vina drop. Umeona bwana, hata ardhi yenyewe kupokea ile rutuba ya kuleta nani nzuri inaanza kuleta mamiti manini manini manini, kwa inakuletea ugumu. Kwa hiyo Ringo kipindi kile alikuwa ameshaanza kama kudrop hivi, alikuwa hana kazi za mfululizo. Alafu mimi na Mkojani tuna kazi mfululizo. Lakini sio kwamba Mkojani ametake place ya Ringo, hapana. Ringo yeye baki kwa Ringo Ringo na Mkojani baki kwa Mkojani.
Usisahau kufuatilia PTV Tanzania. Mahali hapa ndio mahali pekee sana ambapo utakutana na stori za kufurahisha, utakutana na stori za wasanii, stori za viongozi wa dini mbalimbali na mambo mengi tu. Subscribe PTV Tanzania, hakika hapa ni mahali sahihi ambapo hupaswi kuhangaika kwenda sehemu nyingine. Shout out.